Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tu nafasi zenu, hakuna uteuzi mpya isipokuwa kwa upande wa mabalozi labda, lakini wengi mmebadilishwa tu nafasi zenu, na shughuli hii ya ubadilishaji ni kwa nia tu ya kuongeza ufanisi ndani ya serikali. Ombi langu kwenu mlio hapa na mnaokwenda kwenye maeneo mapya, najua mlijijenga vizuri kwenye mawizara yenu mliokuwepo, na wengine mmebadilishwa kwenda wizara zingine, lakini serikali ni ile ile, sheria ni zile zile, majukumu tu yanabadilika. Naomba mkawatumie ipasavyo mnaowakuta kule, makatibu wakuu na wataalamu mnaowakuta kule. Wengine kati yenu mmepokonywa tu mamlaka mengine, kwa mfano Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari, habari imetoka tumeipeleka kule kwenye michezo na utamaduni na mambo mengine, habari imeingia kule. Kwa hiyo mtakuwa na kazi kubwa ya kuangalia teknolojia ya habari, na hilo ndio nataka nianze nalo. Kwa kuwa tunakwenda na kasi ya ukuaji wa sekta ya mawasiliano na teknolojia, na sio tu hapa ndani ya nchi lakini dunia nzima. Lakini pia kama mnavyojua, tumekuja na mkakati wa uchumi wa kidigitali wa kitaifa ambao ukiutizama vizuri mkakati ule unataka shughuli ya peke yake, ni mpana mno na unataka kushughulikiwa peke yake. Sasa experience yangu katika miaka hii mitatu au toka tumeunda wizara hii, nimeona concentration kubwa inakwenda kwenye sekta ya habari, na huku kwengine mnafanya vizuri, lakini hatuendi kwa kasi ile ambayo tunatakiwa tuende. Kwa sasa nimewapoka habari, nimeipeleka kule ili mu concentrate kwenye teknolojia ya habari, na mnajua mikakati yetu, mnajua miradi iliyopo, concentration iwe kule. Lakini vile vile mawasiliano ndani ya nchi na kutunganisha na nje ya nchi. Minara ya simu, nimekuona juzi waziri, na kushukuru umezunguka sana na kuhimiza minara iliyopo ambayo ndio imechukua bajeti ya mwaka huu. Umetaka ikifika kipindi fulani minara yote iwe imemalizika kujengwa. Hilo moja. Lakini pia tuna kazi kubwa ya kufanya TTCL isimame na liwe shirika la kibiashara hasa, vile vile shirika la posta na simu. Lakini tuna kazi ya kujiunganisha sisi na nchi jirani kupitia broadband yetu Mkonga, ambayo tumefanya kazi nzuri, lakini bado tunatakiwa kufanya kazi nzuri. Ndani ya nchi hapa tunazungumza masuala ya satellite, na hiyo ndio kazi kubwa sana. Kwa hiyo nataka waziri na timu yako, katibu mkuu na timu zenu, mkashughulike sana kwenye mambo hayo, na ndio maana habari nimeitoa kwenu nikaipeleka kwenye michezo, mambo ya sanaa na mambo mengine. Sasa niende huko Profesa Palamagamba Kabudi, nimeipitia vizuri CV yako, kumbe we ni mwanahabari, pamoja na kwamba ni mtu wa sheria lakini pia ni mwanahabari. Kwa hiyo nimekupeleka pale ku beef up ile sekta ya habari ambayo nimeihamisha, nimeipeleka. Na kwa uzoefu wako, jinsi unavyozungumza na uanahabari wako na uanasheria, na hisi utakwenda vizuri sana na hii sekta ya habari. Kule kwenye sekta ya michezo na sanaa zao, kijana yupo Hamisi Mwinjuma yuko wapi? Kijana yuko huyo hapo. Mpe msukumo aende akaisimamie vizuri hiyo sekta, wewe ukiwa hapa juu supervisor, lakini kamata sekta ya habari. Unajua vizuri changamoto zilizoko, malalamiko yao, nenda kaikamata sekta ya habari. Alafu mambo mengine kijana wewe atakwenda mbio nayo. Kwa upande
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana.
Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.